Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. We bwana, Zari the Boss Lady kavuta ndinga nyingine.
Ah, Zari anatushtua. Yaani hapo ndo maana halisi ya neno boss lady.
Au hela alitoka nazo Bongo eti?
Ah, hilo ni swali ambalo nimejiuliza kichwani mwangu pia, akasema sasa Zari kama mwezi uliopita aliweza kujizawadia yeye mwenyewe ilikuwa ni mwezi wa kama mwezi wa nne hivi kama Range Rover.
Ya Range Rover.
Leo hii tena tunamuona tena na kitu kipya.
Mercedes Benz.
Zari Zari manake ni wale watu unaweza kusema kwamba washagamaliza majukumu yao yote, shida zote shagaisha, ishabaki sasa nifanye nini? Unajua kuna watu wa hivyo duniani. Yaani mtu ashagamaliza, si kama nyumba anazo nyingi sana, si ndugu zake, si wako fresh kila kitu, anabaki sasa yeye hela anayoipata nifanyie nini? Kwamba ndio uweze kuta nina pesa sijui yani haina kazi ndani, unajua yani sijui pesa nifanyie nini? Mchukua hiyo, mfungua kwa draw hapo, chukua milioni 600, chukua tu, maana hiyo hela tu imeshatozea ndani, ndo hao hela inaozea ndani. Umeshafikia watu hao ndugu yangu?
Hapa hii hela alitoa na Diamond.
Kwa hiyo maana yake inawezekana Diamond kweli ametoa au yeye mwenyewe kaamua tu kujizawadia au kwa sababu Mondi amenunua
Kwa sababu kama tukisema ubalozi, ubalozi ni free, halipwi
ya halipwi chochote. Lakini ndinga mpya, Zari atawakomesha.
Ah, au nani Zari alimwambia Diamond umenunua gari sijui nini, gari la milioni mia saba Cadillac Escalade, kwa nini mimi usinipe tu hata ya Benz tu jamani, hata ya Benz tu, kweli Benz tu hata milioni 200.
Escalade sijui mimi hata na hata milioni 100.
Diamond akasema okay, it's fine, ndogo sana.
Si issue ndogo sana. Yani wewe ni mwanamke wangu. Sasa kama kwa mfano ikija katokea na Zari akaja akaposti akasema thanks Baba T, nimepata ile kitu nimenunua. Hawa wazazi wenzie wengine watakuwa wanajisikia nini? Watakuwa wanajisikiaje?
Lakini tukisema ukweli, wazazi wenzake na Diamond wote Zari na wakalisha eti
Mbali sana kwa ile kutunzwa na Mondi.
pesa
Pesa yenyewe yani yenyewe anazidi pesa za hata za kwake binafsi. Tunaongeza pesa ambayo inatoka kwa Diamond. Anawazidi, pia anawazidi mbali sana kwa sababu unaona mimi naamini kabisa hata kama yeye ni yeye kanunua, lakini pia kuna vihela vya Diamond, yani kwamba nikienda kwa Diamond, siwezi kukosa milioni 10. Nikija kurudi naongeza ile pesa nayokuwa nayo nachukua ndinga.
Du.
Unaona kwa yani Zari bana Diamond anamfaidi sana.
Zari Nation hapa bwana ameposti na kuja kusema kwamba kuwa timu Zari ni raha sana. Dabet mzigo mpya ila Zari wewe. Alafu akaandika tusi pale. Huyu akasema kwamba Zari ndio maana wanamchukia. Yani anasema kwamba yani they are still on ubalozi, yeye kaja tena na ndinga mpya.
Bado mnaongelea mambo ya ubalozi.
Balozi
Ubalozi si nini, anakuja kufuta mkoko mpya. Ah, mbona watanyoka watu jamani mwaka huu. Zari. Zari kweli ni bosi. Nimeanza kumnyoshea mikono aisee. Kama ni mtu ambaye anaweza ukakaa kila mwezi ujao nataka niwe ndinga nyingine, mwezi ujao nataka niwe, na hapa ni bado unajikuta tena kwenye kumkumbu yake ya kuzaliwa akajizawadia tena kitu kikubwa zaidi. Umeona? Mdada yuko hivyo, yani asiwe ameshaamua yeye ni party after party, party, party after party, mtu wa kuenjoy tu maisha.
Huyu hapa akasema kwamba imagine Zari Boss Lady hapa ameweka pilipili kwenye kidonda.
Watu wanaumia. Watu wanazidi kuugulia huko. Kwamba wale wote wanaomuongea ni kama vile kawatonesha, kawekea chumvi kwenye kidonda.
Yameongea sasa kwamba watahara sana, minyoo yote itaisha tumboni.
Zari ndo hashuki. Zari yuko vizuri sana, ise hongera kwako kwanza. Mimi ndo lazima nikupongeze. Mtu anapofanikiwa lazima kidogo umpongeze. Zari kafanya kitu cha maana sana, anazidi kuonyesha kwamba mimi pesa hizi pesa ndogo ndogo zipo kwangu.
Huyu sasa kwamba nyie Mama T ni kiboko. Kwa sasa kwamba alafu kuna tokezea kinuka chupi kimoja, alafu anasema eti Zari astahili kuwa balozi, nyambafu sana.
Jamani. Kinuka chupi kwa ndo Mange Kimambi huyo. Si ndio hiyo nasema hafai kuwa balozi. Mange Kimambi ndugu yangu.
Kwa sasa kwamba yule ambaye hata sebule yake hatuijui anaogopa kupost, leo uje ulingishie Zari.
Ulinganishe na Zari the Boss Lady.
Ulinganisha na Zari the Boss Lady.
Hatujui anaishi sehemu gani.
Au nani?
Nani?
Zari the Boss Lady alipoona Mange Kimambi kavuta Benz na ameenda kuvuta Benz pia.
Ameenda kuvuta naye ndinga. Kwamba yani kuonyesha kwamba hiyo gari ulionalo wewe, yani hii kwangu ni la ziada.
Kwamba
Sasa Zari ile benchi yake au ndo ile msemo wa Mange Kimambi haitembei ile ngoma ile.
kwa nini?
Bentley, Range, tena bado kuna mengine. Yaani achana kwenye Bentley mpaka sasa hivi kashaongeza magari matatu. Bentley, Range na hii hapa ambayo kaposti leo. Bado yale ambayo alikuwa nayo ile kipindi cha nyuma. Kwa magari mbona mengi sana sasa mwanadada.
Kwani wewe ukiwa na magari mengi ndo moja inakuwa haitembei?
Mimi
Mimi mbona kama unampendi Zari kweli?
Hapana, mimi sinaongelea. Mange alisema kwamba ile gari inatembea dakika 2, inachemsha, inapigwa maji tena, inachemsha tena hivyo hivyo, kwa maana kishabaki ni ya kupiga picha. Kwa hiyo inabidi achukue gari ambazo kidogo zina anaweza ku afford matumizi ndogo ndogo kama Benz nini.
Unasema kwamba we Soni Kagura ataandika gazeti lake tena. Umegasa kwamba tena huyu Zari ni ametukana hapa tusi kwa sababu kwamba hii lazima pesa imetoka Tanzania. Waue Zari, waune, waue shwaini hawa.
Kwani asife na siku ngapi? Ana siku ngapi amefika South Africa?
Tatu.
Kama siku 3 hivi. Kwa kafika tu na kuchukua mkoko.
So anasema lazima hii pesa imetoka Tanzania.
Yeah, Yaani unafikiri nani?
Mashabiki zake wenyewe wanasema.
Mondi mimi naamini hapo hata kama hajatoa Mondi yote, lakini mambo ya kusala ku top up. Mondi atakuwa amehusika.
Sasa kwamba Zari anataka kuua watu jamani. Kali sana. Sasa wale wa kwamba sasa wale wa kunini? Wa kuhire Range Rover za wenyewe for photoshoot nendeni. Okay, mkahire na hii jamani. Okay, huyu hapa nimemuelewa kwamba sasa wale wa kukodi
Okay.
Range Rover za wenyewe kwenda kupigia photoshoot, basi nendeni mkakodi pia Na hiyo ngoma kama mtaweza kukodi tu.
na hiyo ngoma. Kwa maana yake ni Hamisa Mobetto wanaomchamba. Hamisa ndo alionekana ampiga picha kwenye Range. Okay, akasema kwamba si mimi nachotaka tu ni Range Rover kwenye maisha yake.
Sasa kwamba Pito is turning 18 soon. Kwamba Pito bwana Pinto naenda kutimiza miaka 18 soon.
Okay.
Kwa sababu kwamba oyo timu Zari oye, sisi hatuna makelele, tunaonesha vitendo tu.
Action after action.
Kwani ukiwa timu fulani alafu bosi wako ni mzembe unachukia. Ndio maana hata kina timu Alikiba kule aga kidogo
watu hamna amsha yani. Kwamba Alikiba ufanye matukio mara mmoja anapiga hili anafanya hiki, wewe mbona ufanye? Fanya na wewe. Kwa hiyo timu Zari wenyewe wanafurahi kwamba ukiwa timu Zari maisha ni burudani sana, maana bosi wenu anawapa furaha, mnapata ya kuongea.
Unasema kwamba Mama Pinto do your thing. Unasema kwamba they don't know.
Watajua tu, watajua wajue.
Don't know. Kwa sababu kwamba kesho nitaposti baiskeli yangu mpya.
Mange Kimambi.
Kwa mnamlenga Mange Kimambi.
Siku hizi hata naona siku hata baskeli haitumii sana. Ana ndinga sasa hivi naye bonge la mkoko.
Anafunguliwa na wazungu.
Na mzungu bodyguard.
Alinitisha,
Hapo mzungu afa anaingia nini yuko busy. Hatari sana.
Sasa kwamba hello litakufa jitu safari hii. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.